Sanda nyeupe iliyotumika, sanda yenye maiti.
Da, mwanangu una moyo kweli, ulipata ujasiri gani mpaka saa 7 mchana ukaenda kuifukua ile maiti?
Shika yangu Minako.
Oe.
Wewe acha tu mwanangu. Unajua kama siala hakuna kama movie vile.
Yeah.
Ila ni ukweli kabisa.
Da, hivi ni nani Babu Ali ambaye aliyekutuma mpaka ukaenda kuifukua ile maiti?
Minako.
Oe.
Kuna bwana mdogo fulani hivi kama nilivyokuambia hapo awali. Nilikutana naye. Huyo ndo alinipa maelekezo yote kuhusu kwenda kwa mtaalamu.
Yeah.
Huyu bwana mdogo alikuwa na maisha kawaida tu, kwa sababu ukuaji wake mimi nilikuwa namuona, ila sasa amebadilika. Kitu hiko ndio kilichonitamia tamaa Minako. Na maneno yake mazuri alinishawishi mimi kwenda kwa mtaalamu. Kuna mtaalamu fulani anapatikana si mbali sana na Dar es Salaam. Huyo mganga anaitwa Kimweli. Kweli mimi nikaenda kwa mganga Kimweli, ila kilichonitokea
Mama pagato mwana peivemba, mama pagato mwana peivemba. Peivemba. Pagato mwana peivemba. Peivemba. Pagato mwana peivemba. Unalelo. Pagato mwana peivemba. Peivemba. Pagato mwana peivemba. Pale modeme pagate yeivemba, pale modeme pagate yeivemba, pale modeme pagate yeivemba, pale modeme pagate yeivemba. Mama pagato mwana peivemba.
Nani kalia wangu?
Mama pagato mwana peivemba.
Mtaalamu. Eh.
Mama pagato mwana peivemba.
Eh, kijana.
Mama pagato mwana peivemba.
Kijana nakuja. Nakuja kijana. Nibebe pole pole, nibebe pole pole. Umenitoa kwetu minazi mingi na leo taona cha mtemanga. Nibebe pole pole, nibebe pole pole. Umenitoa kwetu minazi mingi na leo taona cha mtemanga. Kijana, vipi? Sema kijana. Rimura. Kijana. Eh. Kijana. Eh. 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 Kijana. Kijana. Watoka mbali. Umefika hapa. We mbwa, vua viatu.
Kijana,
Ndio mtaalamu.
Sema shida yako.
Bwana mtaalamu. Mimi bwana na shida. Na shida yangu nahisi itakuwa ni kubwa sana. Shida yangu mimi haipo kwenye kula. Kwenye kula na kula namshukuru Mungu. Ila kitu kinachonichanganya mimi mtaalamu,
Naam.
na shida sana ya utajiri.
Kijana.
Ndiyo mtaalamu.
Habari yako?
Ha?
Habari yako?
Salama.
Jamani. Hani. Bwana hani sikuoni. Hani. Jamani hani. Nakutafuta sikuoni. Kijana. Kijana.
Naam mtaalamu.
Kijana.
Naam mtaalamu.
Ushawahi kula bungo ukalitia dole?
Da, shule ya msingi hiyo mzee nilikuwa nakula. Nilikuwa napenda sana kutia vidole mabungo.
Mabungo unayatia dole
Na chumvi ya pilipili.
Kamata. Kamata. Lete mkono wa kulia. Weka hapa mkono wa kulia. Kijana.
Ndiyo mtaalamu.
Una mama?
Mama ninaye mtaalamu.
Basi umuue mama yako. Kijana. We, chomeka hapo vizuri. Chomeka.
Hapana, hapana mtaalamu bwana, hapana. Yaani ila kutafuta utajiri maana yake nile na wazazi wangu. Sasa mimi natafuta utajiri, mfano huwa wazazi wangu, unakula nani utajiri wangu sasa mtaalamu?
Una baba?
Sasa mtaalamu, wazazi wangu wanapata nini tena hapa mtaalamu? Mimi nataka utajiri, sasa kutoa kuua wazazi wangu.
Binadamu, binadamu.
Mimi nataka utajiri, sasa kutoa kuua wazazi wangu. Niwe na mali wazazi wangu wapate kufaidi. Sasa niwe na mali tena wazazi wangu wanakufa.
Basi hao wote wakufa.
Mtaalamu, mimi nachoma mkono wangu mtaalamu bwana.
We mbwa. Ukichomoa hapa.
Mtaalamu hapana bwana.
Masharti ndo umevunja.
Hapana mtaalamu. Kwa hilo ina maana hapana mtaalamu, hapana, hapana.
Binadamu mna visa sana. Binadamu mna matatizo sana. Binadamu unataka kitu. Binadamu nataka utajiri. Hata useme vipi binadamu, bado tu unakuwa una shida. Sasa sikia, na kuagiza sanda nyeupe iliyotumika, sanda yenye maiti. Uramuka?
Sasa mtaalamu naipatia wapi sanda iliyotumika mtaalamu?
Safi. Binadamu, binadamu, binadamu. Sanda hiyo inapatikana makaburini.
Ha?
Sanda hiyo iloveshwa maiti. Sawa? Sanda hiyo na maiti hiyo, saa 7 mchana jua linawaka, nataka uende makaburini, maiti hiyo iwe ilozikwa hapa juzi juzi tu karibuni. Unamuka? Na kijana huyo hawe wa kiume na hawe si chini ya miaka 18.
Mbona kama masharti magumu hivi? Mchana jua kali, mtaalamu, Unapita na maiti.
Binadamu.
Mtaalamu huyu watu watanielewa kweli?
Binadamu.
Mambo ya kupigwa mtaalamu hayo.
Nitakupa kinga.
Basi sawa, haina shida.
Nitakupa vyote na utafanya.
Haina shida mtaalamu, naweza nikafanya.
Saa 7 mchana uibebe maiti kwenye bega na uende na chepe. Sawa? Sasa nakuagiza uje na nazi tatu na mshumaa mwekundu. Sawa sawa?
Haina shida mtaalamu.
Kama ulivyowasikiliza wakuu. Sawa?
Ndio mtaalamu.
Au ndo wakubwa wa kila jambo. Kazi yako kama ulivyoambiwa upate masharti. Sawa? Basi utafanikiwa. Unaweza kwenda, lakini katika kwenda kwako, njia uliopita usirudie tena kupita.
Basi kama tulivyoongea mtaalamu, haina shida. Mimi vitu hivi nitavifanya na hizo nazi tatu ulizoniambia
Naam. Tatu na mshumaa.
na mshumaa.
Sawa?
Haina shida mtaalamu, hizo nitazileta hizo.
Na ukitoka usinisahau.
Kwa hilo mtaalamu haina shida. Maana na plani utajiri wangu wa kwanza kununua gari. Bila maana mtaalamu utapiga honi sana.
Mbwa wewe, yaani mimi nipige honi?
Utapiga honi sana kwenye gari yangu mtaalamu.
Binadamu mna matatizo sana.
Ndio hivi mtaalamu ananiambia.
Nenda kijana. Nenda. Nenda kijana. Menitoa mbali minazi mingi nyumbani kwetu, na leo mtaona cha mtemanga. Bebe pole pole, ni bebe pole pole, umenitoa kwetu minazi mingi, na leo mtaona cha mtemanga. Wakuru.